Xilli ololaha siyaasadda loogu jiro doorashada 2022-ka uu ka socdo guud ahaan dalka, ayaa waxaa maanta deegaanada waqooyiga Wajeer gaaray Cabdiqaadir Eymo oo u sharaxan xilka xildhibaanimo ee waqooyiga Wajeer. Boqolaal shacab ah ayaa duleedka magaalada Buna uga hor yimaadeen musharax Cabdiqaadir, iyadoo buuqa iyo sawaxanka laga maqlayay masaafo dheer. Dadka qaar ayaa u haysteen in la soo dhaweynayo madaxweyne, balse sheekada way ka duwaneyd oo wuxuu ahaa musharax xildhibaanimo ee waqooyiga Wajeer Professor Eymo. Waxgaradka iyo salaadiinta ka hadleen xafladda ayaa sheegeen in beesha Geelbariis ay u soo xusheen Professor Eymo inuu u tartamo xilka xildhibaanimo ee waqooyiga Wajeer.
Duri dhabsu lam sadi oolan kutoka cibdheeri bakka buuna fula isaan ejjaniit mishiinii dhaabaniif kamoona kee taa'u wota buusan jaldeem mishiini fuudhee balbal durnuudhaaf abboon wanuu qabate enfikee jira inni enfikees hin jiru, enfikees hin jiru. Naxariisti nurra argee bada warri kee kabuuna akkuma beek eeltoo hata dhibkaan qaba jedhe fula hojjetuut lafaa lafa ogaadeenaati waan kan fuudhee nu gad dhufe yoo arra immoo fuunee nu hin paarliyaamenti geeffan maan taan isan gaafadha. Nu afaan waliin agarsiisin, waliillee hin sobin, waan beennullee hin wallaalin, dhugaallee dharin tochina mallee obboleeyyan tiyya isan kadhanne. Eeyman gurbaa eebbi qabu abbaat eebbiseef, tolkiitti eebbiseef, looniif gaalat eebbiseef, gadamsaat eebbise, towaat eebbise, waraabesaat eebbise, danqara sunii mishiin ijaareefi nami rabbiin guddaan eebbiseef ka bineensi alaa eebbiseefi arkura dinneefi ardhaa ajju.
Yoo achi narra baate na dhiphisita, yoo an achi sirra bahe na si dhiphisa. Koot Eymo jaarra jaba gostiyya, koot Eymo jaarra musoomi obboleeskiyya. Jibichi korum tahu haadirra beekan jedh Booranii. Hujiin Eymoon hojjate ka kauntii torba ya mul'atte hin beektan. Kauntii cufayyuu gololche wal qixeesse hin beektan. Beesa sirkaala laalee hujii sun fula kee kaaye hin beektan. Biraja namaa sa'an, biraja jaarsaaf jaartiin, biraja diqqaaf guddaan. Bunge keessa Eymo keen inshallah 2022 saniyyed. Yoo achi narra baate na dhiphisita, yoo an achi sirra bahe si dhiphisa. Koot Eymo jaarra jaba gostiyya, koot Eymo jaarra musoomi gostiyya.
Laaltan miiloo Soomalii ta Wajeer kee qubattu. Aadaan Soomalii guddinni dhibbi keessa 90 takka akkasiini dhaqankiin keen takkaani hojjaate laalt warri masarree MP warri gabbaafat eenyu gabbaas? Sultaanet. Certificate eenyu baas? Sultaanet. Guyyaa wana nafaayigin teeffattee gavana gabbaafat eenyu gabbaas? Sultaanet. Ogaadeenii ammutan hinta sultaan kee warra walti gad dhuftee watatoa mtu yao ambaye atapeperusha bendera ya kuwa governor. So ije salaaltan aadaa miiloo isaan dhibi keessum jiru moo keessum jiru? Keessum jirraani? Lammeeso sultaan 2019 gaaf baa election kan hin beektan adoo sultaan dhimma hin fudhatin iyyuu maan ta'e kee bahee goswalti yaamee dhiiroo akkanaanini armaan hojii aan hin balleenna, armaan hojii aan hin midhaadde, gostan gargar hin dhiibina walti gadhoo wayidhe dhufe. Guyyaa kana gaadis baasee teeffate sultaannimadin teeffatee irkeenne baadhaa uyyinni duraatu adoo ittiin kennin uyyinni qabatee agarreeni agartanii uyyinni qabate yaa agartaniiyyu. Duubi wanni Geelbariis ahaanti aadaa nu keessa baane aadaa miiloo Soomalii kee jirnu keessa baan dhibiin hin jirtu. Isan miiloo isaan dhibi ta waa gabbaa baafate nami gabbaasanii ofirra deem dhibiin hinum jiraani ammoo inti gabbaas professionals warraallee fulum sultaanet warra baas baase teennini yoo ati laalte wanni sultaanet irra jiran dhibiin hin jirtu. Hojja sultaanet arma kan karaan fuuldee badha bokkaan garanaa roobachumyaa saniyyette hin gaafa yoom roobaniin hojja geetti gaafad baadha waa sun inni si jedhe irra deebi gaafad.
Fulittiitti ergan dhaqi gaafadhi waan kaan hin agarreet. Ati nama horte hin gahinuyyuu lafa kaatee beektaa sisi hatutambui sultaanetti. Sultaanetti nama jiruu jira harma kan. Geelbarisi miilota kam? Miilo saddeetini. Miilo jahan nam gabbaasuu danda'a. Geelbaris hojja miiloon tokko ilaa arjite geelbaris ta'a. Eh? Hin dhageettan isa waan jechuu jiru. Hin ta'a. Bas sultaanee saddeeta waan isaatii ibsee gallaal. Cuftiin arguu jirtani? Nama jiruu jira. Bas fulcufa siyaasaa Soomalii fulisiin ejjit hatta dibiddiillee sultaanki gad dhufee faatadi maree nam tokko wanni kaayee certificate kennee fideef. Eemoo certificate sultaanki hin deemayyu.
Unajua, huwezi amuka tu na kutuma mtoto yote kwa duka kwenda kukununulia hata mkate. Lazima ile mtoto unajua hawezi poteza pesa, anajua hesabu, anajua duka iko wapi, na anajua baada ya kununua atarudishiwa pesa kiasi gani. Nafikiri ile mtu tumeletewa na Sultanate ni mtu anajua kazi ya bunge, anajua ile kazi anafaa, anajua shida ya community, na ni mtu ambaye anafahamu kila kitu kulingana na masomo, tajriba na pia commitment ya kufanya hiyo kazi, because he has already demonstrated the willingness, the ability and the competence to do this job. So that is why I am here in my capacity as the vice chairman ya Gelbo Council of Elders, na nawaunga mkono. Mungu bariki Gelbo, Mungu bariki watu wa Wajir North. Asanteni sana. Eymo bunge.
Ndugu zetu walisema kama family ya Gelbaris tulete candidate moja. Ningependa kusema hivi, kuna wakati tumekuwa na candidate moja katika family ya Gelbaris, lakini Mungu hajaandika. 1992 Sultan Abdullahi ndio alikuwa sole candidate ya jamii ya Ajuran, lakini Mungu hakuandika. 2013 Adan Umar Eno, 98% ya jamii ya Ajuran waliunga mkono, lakini Mungu hakuandikia. Kwa hivyo sio lazima tuwe na candidate moja katika family. Vile vile kuna mandugu wawili ambaye waligombea kiti tofauti 2017. Wawili hao, mmoja ni Dr. Abdullahi na Ahmed Abdulsalam ambaye ni mandugu. Wakati walikuwa wanatafuta hiyo kiti, kila mmoja alikuwa anachukia yule mwingine, akidhani kwamba huyu akisimama ataribia yeye, na wote Mungu amepewa. So tungependa kuuliza, isiwe sharti lazima tukuje na mtu mmoja. Yale Mungu ameandika ndio iko. Kwa hivyo kama jamii leo tulikuja hapa kutawaza candidate yetu Eymo, na tunaomba watu wote waunge mkono.
Kama jiraan Geelbaris waa mid, candidate-keen waa mid qura, mid labaad ma jiro. Candidate yetu ni Abdikadir Nurke Cusmaan. Ka maqaan isaan beektaniin Eymo jedhe. Ma maqasheen? Ajuuraan waaqlay waalmegaa loo sheego kolley dhegeysa. Adduun kolley challenge lama waynay. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nin Ilaahay ka jecel yahay ma jiro. Adeerkiis Abu Jahl ayaa la kari waayey oo dhibay oo Qureyshaa dhibay oo ka saaray Maka ilaa Madiina. Marka 100% heli maysid, ilmaha dhashana kama helaysid, hataa xaaskaadana kama helaysid. Marka annagu go'aan baan gaarnay mar labaad, mar saddexaad. Anigu ceebma ma soo saarin, keligay ma aha, intaanoo ummadda Geelbaris waa diiday raayood amaraan siiyey, fariistaan idhi, qofkoo ii keenaan idhi, kulli waxaa isku raaceen dhan kasta waa fiireen. Aka raxween ay sheegayeen ma fiiriseen haa baarne haa gedi.
Dhanka kale, Mr. Eymo oo xafladaasi caano lagu waraabiyey ayaa sheegay inuu diyaar u yahay go'aanka beesha, isagoo dhanka kale shacabka deegaanada waqooyiga Wajeer ballanqaadyo u sameeyey.
Nimewashukuru, mmefika kwa wingi, mmekaa kuanzia asubuhi mpaka saa hii.
Na ningependa pia kuwashukuru Sultanate ambao wamefanya hii decision na leo ikikamilika. Na ni furaha yangu kwamba nimechaguliwa kama candidate kutoka familia ya Gelbo. Familia ya Gelbo iko na candidate moja ambaye sasa ni Abdikadir Nur Osman ambaye anajulikana kama Eymo. Sultanate imeongea, hakuna mwingine ataongea. Sultanate imeongea, Sultanate imeamua, Sultanate imeamua, sio?
Ameamua. Kabisa.
Na munaona Sultanate, watu wote ya Sultanate na serikali yake ya familia yote. Kwa hivyo nafikiria hiyo ndio ile decision imefanywa na nashukuru sana. Na napenda kusema hivi, hii kiti kwa sehemu hii ya Buna mwisho ni 1974. Kwa hivyo lazima sisi kama familia ya Gelbo tuhakikishe kwamba kura yetu imepita sehemu moja na ndio tuweze kunyakua hii kiti. Pia lime launch hii manifesto ambayo inahusu mambo tano. Kitu ya kwanza ni elimu, na tunajua kwamba elimu iko chini sana hapa Wajir North. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambayo tutashughulikia ni kushughulikia mambo ya elimu, kuhakikisha kwamba tuko na madrasa ya kutosha na kuna masomo pia kwa hizo kulingana na ile serikali. Ya pili ni mambo ya ardhi. Unajua tuko na ardhi ya kutosha, lakini vile inatumiwa si vizuri. Tuna mambo ya agriculture naona iko duni, lakini kuna sehemu nyingi ambayo tunaweza kufanya mambo ya kilimo. Kwa hivyo tutashughulikia hiyo, na pia vile tunalisha mifugo yetu lazima tuangalie ili tuhakikishe kwamba tunafuga mifugo inashughulikiwa vile inavyotakana. Ya tatu ni mambo ya livelihood ambayo inahusu maslahi ya wananchi, sababu ile umaskini, ile constituency ambayo iko chini wa Kenya hii nafikiria ni Magarini, baada ya hiyo ni Wajir North. Kwa hivyo lazima tushughulikie mambo ya umaskini katika sehemu hii na tuhakikishe kwamba tuna mifugo yetu inaangaliwa, kazi ya biashara kidogo kidogo pia inaangaliwa. Ya nne ni mambo ya kushughulikia mambo ya wakina mama, vijana na wale wasiojiweza. Kwa hivyo tutashughulika na hiyo, tuhakikishe kwamba wakina mama wetu, vijana wetu wamefanya groups na waweze kupata mkopo kutoka Youth Fund ama Women Fund. So hizo zote tutakuwa tumeshikilia. Ya mwisho ni mambo ya structure na systems. Ni lazima tuhakikishe tumeshughulikia mambo ya structure ya jamii. Sisi tuko na Sultanate, tulizindua Sultanate 2020 na kuna wengine walikuwa wanapinga mambo ya Sultanate, lakini sisi tunasema tutashughulikia Sultanate iwe na nguvu. Sultanate ikiambia sisi kaa chini, tutakaa chini. Ikisema wacheni kitu fulani, tutawacha. Kwa hivyo hiyo ndio ile system tunataka kushughulikia, tuhakikishe kwamba tuko na nidhamu, tuko na rule of law katika jamii yetu ya Jura.